Babu yangu wa kwanza alikuwa ni Mzaramo kutoka huko Mzaramo. Bwana asifiwe. Mnafahamu Wazaramo eh? Nikisema Wazaramo jamani, si mmeelewa? Mnaja kufafanua tena? Mwambie mwenzako Mzaramo, Mzaramo. Umemaliza. Maana kunaweza kuwa kuna Wazaramo pia. Babu yangu alitoka huko akiwa na mke wake mmoja, akaenda akamwachia Pwani akiwa anajenga makanisa ya Mkatoliki ya Mrumi, akapelekwa mpaka kuanzia Kibosho Marangu, akaja Kibosho. Alifika pale Marangu akaoa mke mwingine, alafu akazaa naye watoto, akamwacha pale. Mama mwenzako Mzaramo, mama mwenzako Mzaramo, akamwacha pale, akaja Kibosho yule babu sasa, kwa kuwa alipendwa na Mangi na mapadri, akalazimishwa aoe mtu mwingine pale, mwanamke. Mangi akataka kumpa mke, alafu akambadilisha na ukoo, akamuuzia ukoo. Yaani Mangi wale wa Mangi Kichaga wakamuuzia yule mzee alitoka Dar es Salaam, akamuuzia ukoo. Kwa hiyo kutoka jina la ukoo wa Kizaramo akaitwa Mushi. Ndio mimi Mushi leo. Haleluya. Haleluya. Mambo wenzako, lakini Mushi wa Agano Jipya. Agano Jipya hili kirahisi kwa maneno nitakufundisha sasa. Akaoa mke pale. Yule mwanamke wa Kichaga aliyeozeshwa hakupata mtoto. Yule mwanamke akamshauri babu yangu aoe mke mwingine. Anamrudisha kwenye nini? Asili. Maana asili ni ya kuoa wake wengi. Akaoa mke mwingine. Alipomwoa yule mwingine, alimuoa mwanamke mwingine tena wa Kichaga mweupe. Mimi yule niliona hapa bibi yangu ananiulizaga, "Mbona Jasoni umekuwa mweusi?" Yaani naona nilivyonyoa. Yeye ananiambia kwa nini umekuwa mweusi? Maana yeye ni mweupe kuliko mimi. Haleluya.
Amen.
Namwambia bibi, maana mimi baada ya kuokoka nimefukuzwa nyumbani. Nikamwambia bibi, baada ya kuokoka nilinyima urithi. Kwa hiyo nilikuwa napambana kwenye jua kutafuta urithi wangu. Bwana asifiwe. Kwa mimi baada ya kuokoka nimefukuzwa kabisa nyumbani. Sina urithi nyumbani kwa sababu ya hiyo. Lakini namshukuru Mungu leo nina urithi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo bibi aliyemzaa wa pili alikuwa ni mweupe, alikuwa ni mrembo, nafahamu mrembo. Yaani ukimwona sasa hivi ana miaka 100 na kitu kidogo, lakini ni mweupe. Sijui kile kipindi cha yule babu yangu ilikuwaje, lakini alikuwa anaitwa Kisura. Haleluya.
Mm.
Lakini yule bibi ambaye alikuwa hazai watoto akamzidi kete Kisura, hana watoto kabisa, lakini yule bibi alikuwa anajua kupika. Na unajua wanaume ni hapa. Bibi alikuwa anajua kupika yule. Akipika kisamvu, apike kisamvu eti atwange asubuhi, akipike mchana. Anakitwanga mchana, kikishatwangika, akiepua ugali anakiinjika. Jioni akipika ugali akimaliza anakilaza kwenye moto. Asubuhi anaanza kukipika, mchana anakiunga. Na kuna siku kupika kisamvu na nazi, kuna siku kupika kisamvu na karanga, kuna siku kupika kisamvu na yanaitwa kwembe ya kiasili kama karanga karanga. Kwa hiyo alikuwa anajua kupika. Kuna siku yani, kwa mfano chai watu ukienda akipika chai Jumatatu hata kuja kiungo cha Jumatatu. Jumatatu atapika na iliki. Jumanne atapika na mchaichai. Alafu Jumatano atapika na majani ya limao, atakamulia limao. Alhamisi atakata majani ya mparachichi na ile ganda la mparachichi akichemsha chai inakuwa na wekundu. Ijumaa atakuja na mdalasini. Jumamosi yule bibi. Sasa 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 mkamoshi. Haleluya. Haleluya. Yaani unapika chai unakuta haijulikani ni harufu ya chai wala ni harufu ya nini. Bora kunywa tu kwa sababu ni chai imepikwa, bwana asifiwe. Ila sio nyinyi mnajua kupika, Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Siku moja nikawa napika naambia, hii chai umepika ama umechemsha? Nikamwambia bibi, mimi simepika chai. Akasema hujapika, umechemsha. Kapike chai. Kwa mimi hapa nilipo najua kupika kwa sababu nilikaa na yule bibi.
Yaani najua kupika, maana mke wangu nilipomuoa alikuwa anajua kupika vitu vyote, ndio anajua kupika vitu vyote. Kasoro chapati. Kwa hiyo nikamfundisha chapati ile kipindi nimemuoa pale, chapati kusukuma ilivyo laini na nini. Mimi huwa napika jamani, msije kule nikasema. Huwa nataka sana kukaa jioni na mke wangu. Kutokana na umri wangu na sio wa baba. Lakini kwa sababu ya umri wangu unaweza kukaa naye tunaongea na kusukuma chapati pale, mimi sana naweka hii kidogo kidogo. Sasa hivi anajua kupika chapati tena amenizidi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo bwana, ile yule babu akawa amevaa cheupe lakini anakaa huku nyumba kubwa. Kwa sababu ya nini? Wewe pika chemsha tu, chemsha tu hapo, chemsha tu, chemshie tu. Mrundikie, maana kuna wengine wanakula chakula na maana. Chakula hicho hapo baba nani? Ni hicho hapo. Au chakula kiko hapo kabatini. Amka mama. Yule babu, yule bibi alikuwa amwacha yule babu wale mwenyewe. Anakaa hapo, yani anakaa hapo. Eh, baba. Chakula. Baba anakula, ongeza kidogo. Wanamna hiyo leo hapo ama atafuta na pressure. Haleluya.
Amen.
Yule bibi akazaa watoto 8. Wanne wakagawanywa, wanne wakarudi huko huku chini na wanne wakabaki huko juu. Walikuwa wanaishi kwa upendo. Kwa baba yangu wa kwanza alirudi huko. Baba wa pili alirudi juu. Wa tatu wa kike alirudi huko. Wa nne wa kike arudi kule. Yaani tuligawana. Kwa mimi nikao huku chini kwa bibi mkubwa, ndio maana baba alinifunza kupika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ananipangia zamu ya kupasua kuni, zamu ya kukatakata mboga, na mboga katikati ya mjini ikatoka ile katwa katwa. Yesu hoye. Yesu ainuliwe. Mwambie mwenzako asili. Kwa yule babu akawa na wanawake hawa ambao tulimfahamu, lakini hao wengine pia akawaoa, akawaoa, akawacha huko. Baba yangu akawa ana hawa
Wanne.
wangapi?
Wanne.
Wanne. Baba yangu mdogo tuliowafahamu ni 7. Sasa mimi nikapata akili kabisa baba mdogo. Sasa baba, maana baada ya baba kufariki yeye alikuwa anamsomesha. Sasa baba, wanawake wote hakuna watunza tunza. Tunaongea maana bwana rafiki yangu sana. Nilikuwa namnyoshea mguu nini. Kuna sana nagombana mke wake wakagombana. Anasema mimi nina akili bwana mdogo, yaani nataka bwana mdogo. Mimi nina akili, sijaoa mazuzu mimi. Umeshaona mke wangu zote ameoa kweli, wote ni walimu. Haleluya. Wote. Yaani wandoa mwalimu, aliyemweka pale mwalimu, aliyemweka pale mwalimu, aliyemweka pale. Akasema wewe mimi nina akili. Sasa sijui ni miungi ni mfunga, Bwana asifiwe. Kaka yangu mpaka sasa ana tano nao wafahamu. Wangapi?
Watano.
Baba alikuwa ana wanne, yeye ana wangapi?
Watano.
Mdogo wangu aliyenifuata ambao nawafahamu ni hawa.
Tatu.
Akanusurika, akaokoka. Yuko na wakoke sasa huyu. Lakini ana kovu ama hana kovu? Sasa nikamwambia bwana mdogo, sikiliza. Ukifanya mchezo utarudi kule kule. Maana niambia, oh baba, huyu mwanamke anasumbua sumbua. Nikamwambia wewe kazana na sterling yako, shika vizuri. Ukifanya mchezo utarudi kule kule kule, tunafikisha tano. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Dada yangu mkubwa akazalia nyumbani. Dada yangu niliyemfuata naye akazalia wapi? Kwa mwenzako asili. Watumishi wa Mungu, asili zinatembea. Usiposhughulikia asili kupitia damu ya Yesu na jina la Yesu, itakushambulia. Leo hii unaweza kama mtu ni mzinzi ukamweka kiti cha nyuma, akazini tena ukamweka kiti cha nyuma, mwisho wa siku ukasema hii tabia ni nini? Ah, chunguza nature, chunguza chanzo cha tatizo. Unajua huyu mtu asili ya kwao ni hii, baba alikuwa na hii tabia, kwa hiyo huyu mtu lazima ashughulikiwe kwa maombi ya vita mno. Haleluya! Unamuita, unamweka chini, unamwambia Yesu alikufa pale msalabani ili wewe uwekwe huru. Leo naiendea ile asili ya kwenu nikiwa na damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu nazivunja madhabahu za kwenu.
Haya. Kama nikutolee mfano. Hii tiketi imetokea. Kama nikutolee mfano baba. Yesu, watu wengi unasema pale Kalvari imefanya nini?
Yalikwisha.
Na mimi ninaamini 100% pale Kalvari imefanya nini?
Yamekwisha.
Maana mimi kwa asili ni Pentekoste ambaye sijachakachua kwenye maisha yangu. Na hili neno la Mungu ndio kioo changu na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kutokana na yale maisha nayoishi ya kujua ulimwengu wa roho, nimelazimika baba nisome sana ili dini isije kunisumbua. Nimesoma theolojia diploma nikamaliza. Nikaenda nikasoma theolojia degree nikamaliza. Nikarudi nikasoma maendeleo ya jamii diploma nikamaliza. Nikarudi nikasoma maendeleo ya jamii nikamaliza degree, nikaanza chini. Sasa nimesoma degree ya pili. Kwa nini? Nataka niichukue Biblia katika theolojia, lakini niisome Biblia katika roho. Maana theolojia ukiingiza hapa inaweza ikakataa, lakini roho ikiingia hapa inakubali. Ndio maana wasomi wengi wa theolojia wameharibikiwa kwa sababu wameingia kitheolojia kama historia, na Mungu sio historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ainuliwe. Kwa hiyo mimi ni muumini wa pale Kalvari, yote amefanya nini?
Yamekwisha.
Na nakubali na naunga mkono kama unavyounga mkono. Baba, naomba nikuulize swali. Ulipoingia jeshini ulifanya mazoezi ya silaha? Ile siku ya kwanza pale unaingia jeshini, unaingia jeshini kwanza siku ya kwanza miezi kadhaa unatolewa uraia. Yaani unatolewa kwanza uraia na ubinadamu. Unatolewa uraia kwanza ndio kutolewa binadamu. Bwana mdogo wangu mimi wakati ameingia kwenye kufuata cheo kingine cha jeshini, aliniambia, baba, wewe usije ukaniombea nipate na cheo. Maana cheo nilichokipata kile kupata mafuta ni mambo ngapi hapa? Anasema hiyo siku hiyo wiki hiyo kuna wiki inaitwa wiki ya kufanana. Unalala unaangalia hiyo, wote mnaangalia hiyo kutoka asubuhi mpaka sasa wote mnakuwa weusi, inaitwa kufanana. Haleluya. Lakini kuna mazoezi ya silaha. Baada ya kuhitimu unapewa nini? Silaha. Sasa swali langu baba, ukiwa umepewa silaha alafu jambazi akaja, ukamwambia jambazi, mimi nimesoma eti. Nimesoma kabisa, nimepitia jeshini hapa jambazi. Jambazi nimefanya na mazoezi kabisa. Baba jambazi nikafanya mazoezi na leo na silaha hapa jambazi. Anakuacha. Anakuacha ama anakuua? Anakuaje na wewe una silaha? Maana yake wewe ni mwanajeshi lakini umesha kutumia nini? Silaha. Kuokoka na kuto kufanya maombi ya vita ni sawa na askari ambaye hatumii silaha. Yesu ainuliwe. Kuokoka na kutokuwa na maombi ya mapambano, maana hiyo ndio silaha zetu, ni sawa na askari ambaye amefuzu askari, yupo kwenye lindo, ana AK47, lakini anakuja kupigwa na anashambuliwa, ananyang'anywa silaha. Sasa ukienda kuripoti umenyang'anywa silaha, anayepigwa pingu ni mhalifu ama ni wewe? Yaani kuwa kwako na wokovu ukapigwa na adui ukashambuliwa mbele za Mungu, wewe ni mhalifu. Hujanielewa? Kuokoka ukapewa mamlaka, unasema nikupe nini? Amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini na nge na nguvu zote za yule
Na
Adui.
adui, wala hakuna cha kuwadhuru. Kwa yale mamlaka uliyokuwa nayo ukialalia, ukanyang'anywa, ukadhurika, ukienda mbele za Mungu unapigwa pingu kwanza. Wewe ulikuwa unafanya nini mpaka ukaibiwa, mpaka ukashambuliwa? Unafanya nini? Nimekupa vitu vyote. Haleluya! Kanisa, kazi aliyoifanya Yesu ni kamilifu, lakini tumekutokana mapokeo ya mafundisho. Tunaambiwa hakuna haja, wewe mwamini tu Mungu, yote ameisha, mwamini tu. Kuamini kuwa ni mwanajeshi ni kitu kingine, na kuingilia kazi ya kufanya vitendo katika hali ya mwanajeshi ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima baada ya kuokoka, ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, uanze kuichukua mamlaka ile ya Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo, uanze kushughulika na tatizo moja moja la kwenu mpaka liishe, lije la amani yako mpaka liishe, mpaka uwe huru kwa jina la Yesu. Sio tena Yesu aje akuondolee, ni wewe uliyepewa nguvu na mamlaka ufanye nini? Ufanye nini?
Chakula wanakuita Yesu aje abariki. Chakula. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hiki chakula. Na kuomba sababu ukiponye, ukitakase, napokula kiwe ni uzima kwenye mwili wako. Sasa amekupa amri, amekupa mamlaka, amekupa nguvu, amekupa uwezo juu ya nguvu zote za giza. Alafu amekaa kwenye kiti cha enzi, anaitwa aje afanye chakula wakati amekupa mamlaka kufanya chakula. Mkuu wa majeshi sasa hivi anaitwa nani? Wa sasa hivi anaitwa nani? Tuseme basi amiri jeshi mkuu, mchukue Mama Samia amiri jeshi mkuu. Yaani eti uko nyumbani umevamiwa na kibaka, wewe ni mwanajeshi, Mama Samia, Mama Samia, njoo huko nje kuna waizi, Mama Samia jamani. Huko nje nimevamiwa na vibaka, utakufa. Hakuna cha Mama Samia. Kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu na uwezo wa nguvu za Mungu, nasema kila uchawi anguka, kila nguvu ya giza anguka, kila mapepo anguka, wazimu mlango nyumba yangu haribika kwa jina la Yesu. Mungu anasema hapa nimepata mtu mwenye akili hapa. Baba, baba huko nje, baba huko nje kuna dude. Baba piga, baba piga, baba piga. Sasa piga nini wakati anakupa mamlaka? Yaani sana mtoto umpe uruhusu wote, hauna kitu, umekaa eti baba, alafu unashambulia huko unasema baba, na basi nitumie hata vocha. Vocha hiyo wakati kuna pesa nimekupa na mtaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie andiko moja alafu tumalizie kidogo kwa maombi. Mwambie mwenzako asili. Mwambie tena mwenzako asili.
Asili.
Mpaka hapa kuna kitu mnakielewa jamani, kanisa la Yesu.
Amen.
Mm.
Nitakuwa sijaelewa, maana nataka niweke msingi kidogo. Nisije nikakimbia huko mbele mkasema tukumuelewa mhubiri. Haikuruka katuacha njiani. Nimesema kati ya matatizo yaliyopo kanisani leo ni asili. Asili ndio zinazotutesa kanisani. Asili za maisha ya watu ambao wamekutangulia ndio zinakutesa. Bibi yako alikuwa anaiba waume za watu, upo kanisani umeshindwa kuacha dhambi, umeiba waume za watu. Hapo hamna amen. Hapo nafikiri hawa watu watakatifu sana, ila sio nyinyi. Hawa watu huko ndio watakatifu sana. Na wengine imeleta neema ya kuongoza msala ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kanisani kwangu, mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa naye sana, nilikuwa naweza kukaa naye nyumbani jioni nikamwambia pale kanisani kuna fulani na fulani.